Kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji na Marekani kwa lengo la kuendeleza uchumi wa nchi na kutoa fursa zaidi kwa wawekezaji wa kimataifa. Katika mkutano uliofanyika pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wa 80 jijini New York, ujumbe wa Kenya ukiongozwa na viongozi wa serikali ulihudhuria kikao cha majadiliano ya kibiashara na uwekezaji kati ya Marekani na Kenya. Kikao hicho kilileta pamoja wakuu wa mashirika makubwa ya Kimarekani pamoja na wawekezaji wa sekta mbalimbali. Kulingana na Rais William Ruto, Kenya kwa sasa imeshikilia nafasi ya 6 kiuchumi barani Afrika huku ikiendelea kuvutia wawekezaji.
Beyond trade agreements, Kenya is Africa's digital gateway. M-Pesa processed 29 billion transactions worth US dollars 314 billion in 2024. This fintech backbone powers Africa's Silicon Savannah. Kenya is now the sixth largest economy in Africa, recently upgraded by Standard & Poor's from B- to B, a clear signal of stronger macroeconomic fundamentals. Inflation has averaged 3.8% between January and October 2025. We have introduced investor-friendly reforms, zero-rating VAT on export services, tax reforms that let corporates offset their claims against future liabilities, and removal of the 30% domestic equity requirement for ICT companies, unlocking more investment in our digital space.
Na mtazamaji.